Nadhani watazamaji wengi wametizama sana tukio la kuungua moto ghorofa 27 za nani za kwa magharibi ya London, na magazeti na vyombo vya habari vimejazana habari chungu nzima. Sasa hivi wanazungumzia sababu za kuungua nyumba hiyo, wanazungumzia kuhusu neno cladding ambalo mimi kwa silifahamu, na sasa hivi nimelifahamu kwamba ni aina ya vitu vinavyozuia nyumba kuungua moto ambavyo hawa matajiri walitumia hela ndogo, bei rahisi tu kujinufaisha na wakasababisha vifo vya mamia ya watu. Sasa wanasema ni watu 30 wamefariki na wengine 100 hawajulikani walipo. Kwa hiyo tunategemea watafikia 100 na kitu waliofariki, na wengine ni wagonjwa, wengine kila mtu amepoteza nyumba na nini. Lakini kitu ambacho ningependa kuzungumzia zaidi ni kuhusiana na hii habari ambayo nyumbani ilitangazwa vizuri, lakini hapa mimi nilipoiona mara ya kwanza sikuitilia sana maanani. Inahusiana na huyu bwana ambaye anaitwa Omega Mwaikambo. Sasa mimi nilivyoona Mwaikambo, kuna kitu fulani niliambiwa kama ni jina la Kiafrika, lakini sikutilia sana maanani. Baadaye ndio nyumbani magazeti yakasema ni Mtanzania. Na huyu bwana alichofanya kama mlivyosoma nyumbani, maana huku amesema tu jamaa, anasema jamaa huyu amefungwa kwa kupiga picha maiti na kuziweka katika Facebook, mtandao wa Facebook. Na hiyo maiti ilikuwa imefunikwa katika mfuko, yeye akafungua akapiga picha. Sasa alijitetea kwamba alikuwa na sababu zake alivyofanya vile. Lakini kusema kweli hii tabia huku ughaibuni hairuhusiwi kabisa kupiga picha ya maiti na kuiweka katika mitandao ya jamii. Kwa vile jamaa ameshafungwa, ndio maana ningependa kuzungumzia kidogo. Ni kifupi ni kwamba sisi nyumbani ukitizama sana inapotokea ajali, kwa mfano wale watoto waliofariki, wale watoto wa Karatu, picha zao ziliwekwa za maiti kwenye mtandao wa Facebook. Mimi nimetizama, nimeona picha za watoto wamelala pale chini, hawajafunikwa. Mara nyingi ukiona mwizi amepigwa nyumbani na picha yake inaonyeshwa pia katika mitandao ya jamii. Kwa hiyo sisi tulioko nje tunaona kumbe ndio ilikuwa hivi. Lakini imetoka ni sababu sisi tumezoea haya mambo kwamba tunapenda kuonyesha picha za maiti hadharani, ambapo hapo tunakiuka misingi ya si ya kisheria isipokuwa ya kibinadamu kwamba maiti huwa inafunikwa. Kwa hiyo hapo ni somo kubwa sana kwetu kwamba tusizoee hii tabia. Nafikiri wamefanya vizuri. Huyu hakimu alivyomfunga jamaa Mwaikambo, ingawa naomba samahani kwa kumzungumzia, lakini alisema kwamba kitendo alichofanya hakina maneno, yani kimemkosesha maneno, hana maneno zaidi ya kusema wakati anamhukumu jela. Na alipigwa pia fine, alitozwa fine. Nafikiri ametakiwa kulipa fidia kwa familia na fine pia alitozwa. Sasa basi ndio hivyo ndogo ndogo kwamba tujifunze kwa wenzetu kwamba hii tabia sio nzuri. Maana imezoeleka sana sasa mablog na sehemu nyingine wanafanya, magazeti huwa yafanya, maana wanahabari tuna kanuni zetu na maadili kuhusiana na picha za maiti. Basi ndio hivyo ndogo ndogo toka London. Asanteni sana.